Kombe la Mapinduzi 2019, Azam Football Club bingwa mtetezi mara mbili mfululizo dhidi ya Malindi Sports Club. Mudathir Yahya ameweka ndani kule Agrey Moris. Yes! Huyu ni captain Agrey Moris. Alisogea mbele kwenda kuipokea kona ile ya upendo iliyopigwa na Mudathir Yahya Abbas. Alipiga kichwa cha kuparaza, katafuta nguzo ya kushoto ya goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula, goalkeeper msomi wa Zanzibar, wanasema msomi, akasomeshwa, unaona nini? Akasema sina cha kuona zaidi ya kukubali tu. Agrey alisogea akapiga mbali sana, kipa akataka kujiua pale pale, roho ile inadunda. 1-0 Azam Football Club. Goli bora, goli zuri sana la kichwa la Agrey Moris captain. Wakati huo Yakubu alikuwa anang'ang'ana na mtu huku anataka kufa naye, lakini Agrey super kijiko kinge alompenyeza kisu kile offside. Joseph Mahundi offside 4-1. Salum Abubakar Salum anaweka upande ule wa kushoto kwa Enoch Ata, ameshaingia cheza goalkeeper Salula Ahmed Ali Suleiman ashaanza haraka haraka kama ilivyo majukumu ya goalkeeper kuanzisha mashambulizi. Baluna Prince anajaribu kwenda bado. Baluna! Rasa Kabala alikuwa ameshaondoka katika goal line, amechezea juu. Juma Baluna Prince alidrive na kutazama, akaachia mkwaju mmoja, Rasa kajitanua kuweza kugusa ule mpira, lakini bahati nzuri ulikuwa uko juu. Mwambia weka ijaze hiyo mwanangu, mbona poa tu. Anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Salum Abakar anafuta goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula msomi, anauliza walinzi vipi? Alipiga dochi ile, kusikia dochi do hiyo, piga dochi la maana. Ahmed Ali Suleiman alikuwa ameshasogea mbele, hakucheza katika. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza. Tunapotupata kupitia Azam App na wale ambao wanaangalia kupitia television set ya kawaida, tuko live kutoka uwanja wa Amaan. Mabingwa watetezi wakianza na jaribio la mapema kipindi hiki cha pili. Mimi ni Baraka Mpenja kama kawaida, mfululizo wa michuano hii. Abdulswamad anapenyeza ile kwa Cholo. Cholo anaweka inakuwa Muharami Mohamed Isa jaribu kuweka ndani na babatiza ni kona. Ata ana drive kwa kasi sana, anamwekea Blay Chola Chirwa, anawekewa Ata, cheza goalkeeper Ahmed Ali Salula. Kasi aliyotoka nayo Ata kama umefyatua mshale, pita kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Yuko chini Enoch Ata alimwachia Chirwa ambaye naye akamwekea, akaenda kukutana na Muharami ambaye alimsukuma kiasi kumuondoa katika njia.
Stefani na ameingia Donald Ngoma. Juma piga fyongo ile, shindwa kulenga lengo. Mwachie nafasi Ali Juma Mabata pige. Mahundi ndo ametoka. Cheza mtatiri kipa Razak anaukosa. Inaingizwa Ahmed Musa, weka mpira ndani kule, anapoteza nafasi ile. Mwamuzi asema mpira umeshatoka kwenye goal line, hivyo ni kona. Razak alikwenda juu akaukosa mpira ule, wakati Hamis Musa anaurejesha kule na kumkuta Mohamed Musa tayari aliukosa, ulikuwa nje. Abdul Swamad yeye na wadada anamimina ndani kule, cheza goalkeeper Salula Ahmed Ali Salula. Nzuri sana Ramadhani yake ya Singano. Singano anatoa nje, shindwa control Chirwa anajilaumu. Baluna anataka kufanya counter attack, anaweka upande ule, anachonga kona. Singano ameshatoa nje. Salum Abubakar Salum Ngoma, bao la pili kwa mabingwa watetezi Azam Football Club. Donald Dombo Ngoma, ulikuwa ni mpira ambao angemalizia kama kumsukuma mlevi, lakini akasema hata lazima niue kama nyoka vile, piga juu kabisa katika dari kule. Ramadhani Yahya Singano apiga kona ya kuitoa nje. Salma Abubakar Salma akapiga mkwaju wa chini chini. Ahmed Ali Salula akautema, akapiga kwenye dari kule ambako wanakaa panya, karibia kabisa na mtambao wa panya kule, mpira ukaenda juu na mbamba. Hans van der Pluijm, kocha Mholanzi, tabasamu mwanana, anasema acha bwana, sisi tuko vizuri. 2-2, bingwa mtetezi, mkono wa kibabe ule Donald Ngoma. Malindi Sports Club, shughuli hakuna tena hapa, wanajipanga upya. Baluna, Baluna kwenda nje. Dakika 76, goli la pili likifungwa na Donald Ngoma. Juma Baluna Prince Musa mchezo wa foul, ameshaanza haraka. Abdul Swamad, chi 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 chi. Abdul Swamad Kasim kwa mara nyingine tena anatandika mkwaju ambao Yakub na Razak Abalora kwa pamoja wanabaki wanashangaa nini kimetokea. Hans van der Pluijm naye anashangaa kwani imekuwaje? Hata alikuwa anasubiri wale waanze, ikachezwa foul kwa haraka haraka, kaanza Abdul Swamad kwa mguu wake wa kushoto akatandika mkwaju ambao Razak Abalora alinyosha mikono juu kwamba hapa amani hakuna baba, amani hakuna, uwanja wa amani baba. Akausindikiza tu kwa heri, kwa heri, kwa heri, mpira ndani ya kimia. Mkwaju mzuri sana Abdul Swamad Kasim. Razak alikuwa ameshachezea juu ya goal line. Huyu ni sehemu ya bench la ufundi la Malindi, raia wa Tanzania.